Kwingineko, viongozi wa chama cha Jubilee kaunti ya Kiambu wamejitokeza na kueleza wasiwasi wao wa jinsi tume huru ya uchaguzi na IEBC inavyoendesha shughuli za matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao, wakiongozwa na gavana wa Kiambu James Nyoro, mgombea wa useneta na chama cha Jubilee George Maara, mgombea wa kiti cha ubunge cha Kiambaa Damaris Wambui, miongoni mwa wanasiasa wengine, wanadai hawajaridhishwa na jinsi IEBC imesuluhisha mada ya wizi wa kura. Wakati huo huo, wamesuta vikali wenzao wa mrengo wa Kenya Kwanza kwa kile wanasema na kuingililia idara ya upelelezi.
A bit concerned, I have to say that. This whole business of Venezuela and wherever, those of us who studies and follows this, we know very well that the company that is working on our election today was involved in Venezuela. No wonder we had those three Venezuela guys. We have not still, we are yet to be given the whole story of why they were here, traveling with expired passports. We know what happened in Philippines. And therefore, we are a bit concerned. We need to be told exactly the truth so that we have confidence. There are a few days remaining. I would recommend that IEBC be issuing press statements every day to say how prepared they are, and particularly the electronic transmission of data. Because if what we saw was anything to go by, you could have created your own virtual polling station and you could just be sending results. It's very unfortunate that Kiambu was one of those places that was targeted. That was to rig us, so that